Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, nilimwambia Grace leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ndo akawa ananimwagia maji. Kwanza niliingia humo ndani, nilivyoingia humo ndani, nikaingia humo, nikakaa humo. Bibi akaniambia nitoke nje, tutamharibia kitanda chake. Nikawa nimetoka, nilivyokuwa nimetoka, kwanza baba mdogo ndo akaniambia siku ya kuzaliwa inatakiwa mtoke mmwagiane maji. Ndo nikawa nimetoka nje, nilivyokuwa nimetoka nje ndo Grace akawa amenimwagia maji. Alivyokuwa ananimwagia maji sasa nikawa narudi nyumbani kuja kuoga. Nikafika hapo ndo huyo mvulana akanimwagia maji huku nikadondoka chini. Ndo nikaja huku nikamwambia bibi niangalie, ndo nikavua nguo nikakuta nimebabuka. Haikuwa maji ya moto. Hali ninayoipata ni hali mbaya sana, hadi mtihani nimeshindwa kufanya. Sasa hivi hata siwezi kukaa, ni kulala na kusimama basi. Kweli nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Mi nilikuwa ninatoka kuoga, ndo nikaenda nikavaa nguo, nikamsubiri kwanza, ndo nikamwagia maji ya baridi, ndo nikafuatia ya moto. Mimi nilimwagia kwa sababu mimi nilikuwa na haraka, nilikuwa nataka kuchelewa, ndo nikachota maji ya moto nikamwagia.
Nilikuwa nimelala, nikaamka kutoka kitandani kukurupuka, kwa sababu mamangu ambaye ni bibi wa yule mtoto alikuja kuniambia amka fulani, amka. Nilikuwa hata mimi nimo ndani tu muda wote hiyo saa 1 na madakika. Hawa wameenda kuoga hawa, mwenzake kumbe amemaliza kuoga haraka haraka akaja. Maji yalikuwa ya fugo, tumetenga fugo ili waje wakitoka kuoga waje wasonge ugali. Baada ya hapo mimi sasa sikujua kinachoendelea, niko chumbani, nani jiko nalo liko sebleni. Akachota maji ya moto akakimbia kutoka nje, na hiyo sherehe waliokuwa wanafanya walikuwa ni jirani, sio mbali sana. Akafika yule nani aliyomwagiwa maji alikuwa amempa mgongo, ikabidi amwagie kwenye makalio. Yule alivyomwagiwa naye akaanguka chini pale pale, akawa kama vile amezimia. Mama wa yule mtoto naye ndio alishuhudia jinsi anavyoanguka, akabaki kushangaa, akakimbia kumuita bibi yake, njoo muangalie fulani, mbona ameanguka? Yawezekana amefanya amemwagiwa na fulani, ilikuwa nimemuona amesimama na kikombe, sijui amemwagia, labda yawezekana amemwagia maji ya moto. Ndio wakafika pale wakamfunua nguo kumwangalia, kweli kachubuka chubuka sehemu za makalio.
Kwanza kusikia leo tunacheza, leo tunajimwagia maji machafu, mikojo, nikazani matani labda wanaongea tu, kumbe kweli. Kusikia wanaanza toka nje, akakimbia akaingia ndani humo kwenye kitanda cha huyu mama huyu mpaka chumbani. Kasema mbona mnaingia kwenye kitanda changu nimetandika, tokeni nje. Akawafuata mule ndani, akamwambia toke nje, toke nje, mnanichafulia kitanda changu. Mimi natandika, mnaenda kunivurugia, hebu toke, sio heshima, tokeni nje. Kweli wakatoka nje. Mwingine akawaita mtoke nje, wakatoka nje. Kukimbia kwenda kule wanacheka tu, haka nako kanafuata nyuma hako kadogo. Kufika kule kwa mwanangu hapo kwa wakulu, kumbe kuna wengine wako na wanamwandalia sijui maji ya uchafu ya nini. Kusikia yule mwingine mdogo akachota maji yale ya moto yaliyochemka ya fuko ya ugali, kamwagia mgongoni huko, akaja anakimbia, bibi njoo nimwagie maji ya baridi. Kasema na mimi mchezo huo nimo tena, toka hapa. Nikamwambia hebu toka hapa, hebu njoo. Akavua nguo akatoa hii nguo akafunua hivi kuangalia kwa amechubuka na nguo na amerowana humu pote, kuja kumfunua vidonda, nikaona ameshachubuka. Nini tena mchezo gani huu? Amenimwagia nani? Sira. Nikaenda kwa mama yake hapo, wewe wakule njoo uone mwanao alivyofanya huyu mwenzie, amemwagia maji ya moto amechubuka mpaka mgongo. Akasema mimi naumwa nimelala. Akasema njoo tu uone. Akasema ah, kamwacha tu, yani natetemeka.